Aliongea Chausiku huku akawa anaelekea jikoni ambapo alikuta pilau na nyama. Basi Chausiku alipakua chakula cha kutosha, kisha akaelekea sebuleni na kukaa kwenye sofa. Auntie Vanessa alikuwa bize na TV. Alipomwona Chausiku alimwambia, "Kula shoga yangu, tukagawane pesa zetu." Aliongea hivyo huku anatabasamu. Chausiku aliposikia swala la hela tu, moyo wake ulienda mbio sana. Alikula fasta fasta chakula kile na kurudisha sahani jikoni, kisha akarudi sebuleni kusubiria hizo pesa. Anti hakuwa mdhurumaji, kwani hadi muda ule alikuwa bado hajalifungua begi lile. Aliingia chumbani na kutoka na begi lile la marehemu James, akaliweka mezani. Alivaa roho ya ujasiri sana Auntie Vanessa, akalifungua begi lile ambapo Chausiku alikuwa anatazama kwa makini sana. La haula! Auntie Vanessa alikutana na bastora na kaiweka pembeni. Baada ya kutoa bastora hiyo, alikutana na vibunda vya pesa kama 50 hivi, ambapo kila kimoja kibunda cha pesa kilikuwa ni milioni 10. Chausiku akamkumbatia anti yake huku akiwa anapiga vigelegele. Hakuamini kama watakuja kumiliki pesa nyingi kama zile. Tulia shoga yangu, huu ni mwanzo tu, aliongea Auntie Vanessa na kumwambia kesho atakwenda kumfungulia akaunti yake benki ili amwingizie pesa zake. Sasa sikia shoga yangu, hapa shule wewe acha tu, wewe ni mjanja, inatakiwa utajirike ukiwa bado kijana sana, achana na masuala ya shule, sawa shoga yangu? Chausiku alifikiria kuhusu shule na kuona ni bora aache tu, kwanza masomo yenyewe ni magumu, walimu wenyewe pia wanamtaka, wanafunzi wenzake pia wanamsumbua sumbua. Basi Chausiku alikubali wazo la anti yake. Chausiku akaamua kuacha shule rasmi. Tokea siku hiyo, Chausiku alijiingiza rasmi kwenye ukahaba. Alishirikiana vyema kabisa na anti yake Vanessa, aliyemshauri kuacha shule, kwani huko shuleni hakuna ambacho atakipata zaidi ya kupoteza tu muda wake. Licha ya umri mdogo aliyokuwa nao Chausiku alitokea kukubuhu kwenye ukahaba, kwani anti yake Vanessa aliendelea kuleta mabwana nyumbani hapo. Walikuwa wakifanya yao, kisha walikuwa wanalipwa pesa zao nzuri tu. Siku moja Auntie Vanessa alikuja na Mwarabu, akaingia naye chumbani kwake. Baadaye kidogo anti alitoka chumbani kwake na kumuita Chausiku. Chausiku, njoo shoga yangu, huyu Mwarabu kavutiwa na wewe, njoo. Chausiku hakukataa, alikwenda hadi chumbani kwa anti yake ambapo alimkuta yule Mwarabu amekaa kitandani. Ikoweza mambo yangu mimi huyu, aliongea Mwarabu yule, lakini Chausiku hakuelewa nini anachomaanisha. Ndipo anti yake akamwambia, shoga yangu, huyu Mwarabu anasema anataka umpatie nyuma. Eh? Anataka wapi? Mimi siwezi, sitaki kufanya hivyo kabisa. Chausiku alikataa, kwani aliamini kufanya hivyo ni dhambi, na badala yake Mwarabu yule akafanya mapenzi na Auntie Vanessa.
Siku zilipita, wiki nazo zilikatika, miezi ikapungua na miaka kadhaa ikapita. Chausiku alifikisha umri wa miaka 18. Siku hiyo alikuwa akijiangalia umbo lake lililotanuka kweli kweli, pamoja na kiuno chake kidogo kilichomfanya ajitamani huku akijisemea moyoni, hakika kwa wanaobahatika kuwa na mimi wanafaidi sana, sio kwa uzuri huu. Chausiku aliyelisi ngozi ya Kiarabu kutoka kwa baba yake ulimfanya awe gumzo kote kote anakopita. Alivaa viwalo vya mjini vilivyokuwa vikipendeza kweli kweli na kuanza kutembelea magari ya kifahari ya anti yake Vanessa. Sio kwamba Chausiku alikuwa hana uwezo wa kununua gari lake, bali aliona muda bado, kwani hadi kufikia umri huo akaunti yake ya benki ilikuwa bado ikisoma milioni 300 hivi. Chausiku alimiliki kitu chochote kile alichokuwa anakitaka. Hata alipokuwa akimuhitaji mwanaume alitokea kumpenda, alitumia pesa zake kumpata mwanaume huyo. Watu waliamini kuwa Auntie Vanessa ni mama yake mzazi Chausiku, lakini nyuma ya pazia alikuwa ni shoga yake tena mkubwa kweli kweli, waliokuwa wakifanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti. Siku moja Chausiku akiwa nyumbani kwao akitaka kuperuzi mitandao ya kijamii, alivaa nguo zake za heshima tu na kwenda kwa Mangi Mtata dukani kwa ajili ya kununua vocha. Kutokana na mavazi aliyokuwa amevaa nje, kila mtu alitokea kuamini ya kwamba binti yule na anti yake ni wastaarabu sana. Alipofika dukani huyu Chausiku alimkuta Mangi kavua shati, kwani siku hiyo ilikuwa ni joto sana. Tukumbuke ya kwamba Mangi Mtata ndiye aliyemtoa usichana wake Chausiku miaka kadhaa iliyopita. Tokea siku hiyo Mangi Mtata hakuwahi kukutana naye tena huyu Chausiku, japo aliendelea kumsumbua warudiane, ila Chausiku alikataa kurudiana na Mangi Mtata. Chausiku alipozidi kutizama kifua cha Mangi Mtata kilichojikata kama changu mimi Uncle J, unaambiwa Chausiku alitokea kumtamani sana huyu Mangi na kutamani sana kufurahi naye siku hiyo. Sijui ameanza gym huyu mkaka, alijiuliza Chausiku huku akiwa anatoa hela apewe vocha. Ese, mtoro mkare, ushanipoteza siku hizi, kumbuki tena, aliongea Mangi huku akisita kupokea ile hela ya vocha. Hebu nipe vocha bana Mangi, mi sitaki hizo story jamani, aliongea Chausiku huku akijichekesha, kwani alitokea kuvutiwa sana na kifua cha Mangi Mtata. Mangi, hivi kweli umeshabadilisha kitanda chako? Maana nyie wabaili kama nini, usikute unalalia kile kigodoro chako kile kile. Yesu, nina godoro jipya na kitanda 6 kwa 6 eh. Unanichukulia mie vipi wewe? Mangi, ngoja nije nikione. Njoo tu aise, njoo uone mambo yente yente. Mangi, mimi nimezaliwa mjini wewe. Chausiku ni kama alisubiri kauli ya Mangi ili aingie chumbani kwake. Chausiku aliingia na kuanza kuangalia vitu vilivyomo ndani ya chumba hicho, lakini ghafla Mangi naye alikuja chumbani akamkumbatia Chausiku aliyekuwa akimtamani sana Mangi Mtata. Kutokana na tamaa za ngono alizokuwa nazo Chausiku, alitoa ushirikiano kwa Mangi Mtata hadi alipomaliza haja zake. Walipomaliza kufanya hivyo, Mangi Mtata aliingia dukani kwake akaleta pesa pamoja na vocha aliyokuwa anahitaji Chausiku.
Lakini siku hiyo Chausiku alikataa kupokea pesa za Mangi. Badala yake alichukua vocha kisha karudi nyumbani kwake.